It's 4:36 a.m. in the morning and I just woke up. Apparently mi nimekosa usingizi. Kama si venye kunanyesha ningetoka nikatafute pesa. Mtuombee bana, watu wa nduthi sahii bana, kuna venye hii mvua inatutoa timing mbaya. Anyway, I am just seated here on my bed, cozy bed, feeling all warm, wrapped up in a very nice duvet, and I just realized how grateful I am. Yani mimi, I'm very grateful. One thing you need to understand in this life, abundance happens where there is a lot of gratitude. If you really want more, ebu take a time to reflect and be grateful for the little that God has given you. Like yani, sometimes take a pause. Unajua hii maisha tunakimbia sana mazee tukitafuta hela. Hadi saa zingine we forget to sit down and enjoy the things that God has blessed us with. You know, take a pause. Hiyo pesa bana unachanga unachanga, utadedi, watoto wako wataivuta cocaine bana. Tulia, calm down, enjoy the little blessings that God has given you. Anyway, so I'm just seated here and thinking, and it's raining, kunanyesha vibaya sana huko nje. Na mimi being somebody who slept outside for more than 5 years of my life, kulala nje kama lori. Yaani nahurumia sana wasee wenye wamelala nje saa hii. And now, yani the fact that I'm home in my own house, in a cozy bed, feeling warm, taking a shower, I'm smelling so good. Hadi mi naweza jidishi. Yani inanifanya na feel my heart is so full. Unajua nyinyi, hizo small small blessings some of you take for granted. For some of us ni answered prayers mazi. 7-8 years ago ungeniambia mi naweza lalia kitanda kama hii, ningekwambia we ni wazimu, because I didn't see myself as somebody who would get to this level, ama somebody who God would even favor in. Yaani mi ni ule msee mwenye nilikuwa najichukia, najidharau, najiona bure, siwezi amount to anything. Unajua if somebody constantly hammers it in your head that you can never amount to anything, inafikanga mahali pia wewe unaanza kujifeel bure. So me being somebody who grew up with a stepmother, ananiambia sasa unachekesha nani na hizo meno zako zinakaa kama mahindi za msaada. Mtoto mjinga kama mamako akiolewa na babako adhani watatajirika. There was a lot of verbal insults going on. So me, I had zero self-esteem. Una get? But one thing, no matter what happens to you in this life, usiwahi jiona bure. Wewe si mtu bure. You are very important. You are an amazing person. No matter how bad the seasons are, no matter what you're going through, wewe sio mtu bure. As long as you're breathing and you woke up today, God has a purpose for you. Inamaanisha God is not done with your story yet. Kitabu yako Mungu anakuanga amemalizana nayo wakati umededi. Leo nimeona video ingine jamaa ametoka kuzika brother yake na yeye amededi juu ya pombe. I thank God I stopped drinking that motherfucker. Anyway, as we said, we are here to brag about God. Me now, if you don't like God, you just unfollow me. Because mimi, I live my life bragging about the things that God has done for me. Mimi vitu zenye Mungu amenifanyia mazee hamwezi elewa walai. I'm living in my prayer, in my answered prayer era. Anyway, so nimekaa hivi kwa hii kitanda. First things first. Mazee hii mattress yenye iko kwa hii kitanda sio mimi nilinunua. Ni mtu alinibuyia. Hiyo time ndio nibaiwe hii mattress. By the way, mazee, I'm manifesting for an orthopedic mattress bana. Ukikuwa hapo nje uguswe sana. Kitanda ni 5 by 6. Au unafaa kubadilisha mattress after how long? Because I've had this mattress for 3 years. Na feel kidogo. Alafu sasa unajua niko na mpenzi. Sasa nataka akikuja, yani performance pia bouncy bouncy. If you know you know, if you don't wachana nayo. Anyway. Sasa mazee hii mattress imetoka ghetto, nyumba ya mabati ya 3,000, ikaenda bed sita, ikatoka bed sita sasa iko one bedroom. Maze hii mattress, it has seen my bad times, it has seen my tears, it has seen my laughter, it has seen me when I'm depressed. Hii mattress yani kama inaweza ongea hii na mastingo deadly deadly zenye imeona. Hey, hii mattress ikiongea inabidi mfunge masikio walai. Anyway, I'm you know, I keep saying, do not be scared to ask God for things. Mungu wetu ni tajiri, usiogope. Kama mimi Mungu Baba ukiperform ka orthopedic mattress sahii nitashukuru. Anyway, sasa hiyo time ndio nipate hii mattress, nilikuwa nimehostiwa na beshte yangu na huko ghetto, maisha imenidinya kafry fry mazee, iko karibu kunitia mimba. So juu ni dem ako na watoi na boyfriend nini, alafu ni single room. Mi ni ule mtu mwenye nikiwa na shida nipate mtu ananisaidia, I do not get very comfortable. Unajua kuna venye una hostingi msee ana get very comfortable in life, anaacha hata kutafuta job. Ni mi I keep pushing myself every day. 'Cause maze mi nachukia kuteseka mbaya. I've tasted poverty and I've tasted this other side of life. Wacha tu maintain anyway. Saa mazee hiyo time nilikuwanga nazururishanga matishu. Nikajituma, nikajituma mazee, nikachanga changa doo, nikanunua kwanza besheni na mtungi. Mi napenda kioo. I am the type of person who speaks to myself in the mirror every morning. I'm like, you are amazing. Go smash, go make money. Like I speak life in, I breathe life into myself. 'Cause singojei mtu akuje a breathe life into me. So I'm the type of person who I speak affirmations into my life, I breathe life into myself. Yani mazee mi jo, mi najipenda. We kama hujipendi shauri yako. And it took me a lot to get here. Mi najipenda vibaya sana. So mazee nikanunua mtungi, nikanunua besheni, nikanunua kioo, zile vioo zenye zinazururishangwa na Wakamba, nikanunua kioo ya 700. Alafu nikanunua carpet fulani hapo ina sana sana wadosi wananunulianga watoto wao wakuwa wanachezea hapo nje ama kwa floor ndio mtoto asiumie. Hiyo carpet inatokanga thao. Alafu nikajikaza nikanunua duvet ya 1500. So nikaona sasa budget yangu ya mattress hiyo time ilikuwa kama 3K. So najiambia, mazee sasa 3K nitatoa wapi? Hiyo time mazee kushikanisha thao ni karibu savings za the whole 2 weeks bana. Anyway. So nikachanga 3K. Hiyo ghetto ni huko Mukuru kwa Njenga. So huko ukiwa na 3K unaweza get tu nyumba fiti ya mabati nini. Nikachanga 3K. Mazee hiyo ghetto kwani watu wanahama juu ni side ya South B hazina na nyuma. Unajua sasa huko kama una fare you can walk to town. So mazee kwani watu wanahama. Alafu kuna ka university fulani kako hapo, so ma students wengi wamerent huko ghetto. So nikajaribu kutafuta keja mazee, mi nikapata sipati keja. Sasa juu sipati keja, kulikuwa na vacant fulani ilikuwanga ni duka. Alafu opposite kulikuwanga na club ya keg. Mistake number one, usiwahi enda kurent nyumba place kunauzwa pombe na we ni mlevi. Una imagine saa hiyo nilikuwa very deep rooted in addiction, alafu ni una rent nyumba alafu directly opposite ni club ya keg. Nilikuwa naitisha keg nikiwa kwa nyumba. Sasa ikabidi nikasema si shida yangu ni nyumba nipate ya kulala. Kwani najali ni duka ama ni nini? Nikaongeanga na landlord nikalipanga hiyo 3K. Nikaita mtu wa stima. Huko stima ni zile za wizi, zile za mulika, unalipa so 3. We hata ukitaka kuchemsha maharagwe, githeri, njae na stima hakuna mtu anakuuliza. Nikaita mtu wa stima, nikamdunga so 3, akanivurutia stima, akanidungia. Alafu hiyo nyumba ya mazee ilikuwa na mashimo. Hadi hao watu wa best yangu mwenye alikuwa amenihost alikuwa na kamingi jioni wakitoka shule wananiambia, "Auntie, tulipita hapa asubuhi tukienda shule tukachungulia tukaona umelala." Wanachungulia kwa hizo shimo jo. Alafu hiyo keja sasa, si nawaambia iko directly opposite club ya kegi. Mazee saa zingine unashtuka shtuka. Alafu unajua mi juu nishaikuwa pedi miaka mingi. Ukikuwa pedi hutakangi kusikia movement yoyote. Hadi paka ikiguza mabati tu una panic unadhani ma CID wameku manini wanaitangwa nini DCI, unadhani mazee ama ma anti-narcotics wamekuround. Yaani ukiwa pedi unakuanga na constant fear ya kukuja kushikwa. Like kuna tu mazee, wacha nikwambie, hakuna pesa tamu kama pesa peaceful. Kama hii pesa yangu ya nduthi ni peaceful mazee. Nikilala kwa nyumba hata nikisikia mlango inabishwa, niko like nani huyo anabisha mlango yangu? Juu I'm not expecting anyone to knock on my door ama barge on my door anytime. But ukikuwa pedi unajuanga tu one day one time ipo siku tu atani round. So you have that constant fear. So mazee mlevi ametoka kulewa na huko kwa Baesa jo usiku anastaga anajishikilia kwa mabati, mabati inalia. Alafu ni zile nyumba zimejengwa na madrama, mazee nashtuka mbaya. Mara sijui mtu walevi wamekosana huko mtu na demu yake nini. Yaani maisha ingine duni, lakini tunasema ni life inshallah. Like Hebu mfollow for part 2.